Halo ndugu watazamaji wetu wa Mkulima Smart Initiatives. Leo tumetembelea shamba au mradi unaitwa The Young World Feeders huko Dodoma. Huu mradi ni mradi mkubwa wa hasa wa kilimo cha mboga mboga kwa ujumla wake. Kuna nyanya, kuna matango, kuna matikiti, kuna nyanya chungu, kuna mboga mboga za majani na kila kitu. Kwa hiyo kwa leo tumetembelea hapa na hasa mkurugenzi wa huu mradi atatuelezea kwa kututembeza sehemu mbalimbali kujua wao wanalimaje na lengo la project hii ya The Young World Feeders lengo lake ni nini, makusudi yake ni nini, ili jamii yote kwa ujumla ya Watanzania waweze kuona kinachofanyika. Maana kuna fikra mbaya kwamba Dodoma ni kame, kwa hiyo watu hawawezi kulima, na vijana wengi au wakazi wengi wa Dodoma huwa tunaogopa kuingia kwenye kilimo tukisema kwamba Dodoma ni kame. Lakini hii project ya The Young World Feeders wao wamekuwa ni project ya mfano na wanaonyesha kwa vitendo kwamba Dodoma inawezekana kulima kilimo cha mboga mboga. Karibuni sana kwa sehemu hii na naamini mtafurahia kuona project ilivyopangiliwa vizuri na kilimo kinavyoenda vizuri.
Karibuni ndugu wapendwa watazamaji, tumeweza kutembelewa na ugeni wa Mkulima Initiative unaofanya kazi ya kutembelea projekti mbalimbali zinazofanywa na wakulima katika maeneo mbalimbali hapa nchini kwetu. Na lengo kubwa la projekti hii wanaofanya Mkulima Initiative ni kuweza kutoa elimu na kuonyesha jinsi gani wakulima wanatoa na kuzalisha mazao mbalimbali hasa kwa vitendo zaidi. Na katika eneo hili tuna project inayoitwa The Young World Feeders inayojihusisha na kilimo cha mboga mboga pamoja na matunda. Tunazalisha mazao katika njia mbili. Aina ya kwanza tunazalisha katika vitalu nyumba ama kwa jina lililozoeleka tunaita greenhouse, ambapo mazao yanakuwa ndani, yanakuwa hayaathiriwi na mwanga wa jua pamoja na mashambulizi au ya vinyemelezi vya wadudu pamoja na magonjwa mbalimbali. Haya mazao yanakuwa kwenye vitalu nyumba ambapo uzalishaji wake unakuwa ni mkubwa zaidi tofauti na uzalishaji wa nje. Lakini aina nyingine tulionayo ni aina hii hapa ambayo kama mnavyoiona ni aina ya nje ya uzalishaji wa kilimo cha mazao mbalimbali. Kwa mfano mbele yangu hapa ninalo zao la nyanya aina ya Uwezo ambalo liliweza kupandikizwa mnamo tarehe 12 mwezi wa 10 na mpaka sasa limeweza kutoa mavuno mengi sana. Aina hii ya kilimo tunaita ni outdoor, ambapo mazao yanakuwa nje lakini chini ya uangalizi mkubwa, ambapo tunaweza kuweka, tunafanya staking, kuweka visapoti, miti ya kusapoti pamoja na vitu vingine. Kwa mfano tunatumia njia moja ya umwagiliaji inayoitwa drip irrigation. Njia hii wakulima wengi wanakuwa hawana elimu nayo, lakini ni njia ambayo inasaidia sana katika kilimo hasa hasa cha umwagiliaji, tofauti na ile mtu unachukua ndoo yako moja unaenda kumwagilia shambani katika eneo kubwa kama hili, itakupa muda mrefu na utachukua gharama kubwa itakao kufanya ushinde kupata malengo yako uliyojipangilia. Kwa hiyo kwa aina hizi mbili za ulimaji wa mazao hapa The Young World Feeders tumeweza kujijengea kanuni na taratibu nyingi za kuweza kuendesha mradi huu ili ifikapo mwaka 2050 tuweze kusambaza vyakula mbalimbali tunaita green vegetables, mazao ya mboga mboga pamoja na matunda kufikia watu karibia wa ulimwengu mzima. Hilo ndio lengo hasa kuu la The Young World Feeders. Lakini kwa muda huu bado tunafanya taratibu kwanza za kuhakikisha kwamba ili chakula kimfikie mtu wa bara lingine au taifa jingine, ni lazima jirani yetu, mkoa wetu, mikoa mingine na nchi yetu kwa ujumla, Afrika Mashariki, waweze kujua The Young World Feeders nini wanafanya shambani. Nadhani hilo ndio lengo letu kuu katika mradi huu. Asanteni sana, karibuni sana, tutazidi kuonyesha zaidi vitu gani vinavyofanyika hapa na kilimo gani hasa kinafanyika kwa tija zaidi na kinazoweza kutupatia mapato mazuri, kinaajiri vijana, kuwapatia watu vyakula vyenye lishe bora vya kuweza kujenga miili yao. Asanteni sana, karibuni sana.
Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji na wasikilizaji, kuendelea kupata vipindi hivi muhimu na vizuri, usiache kusubscribe kwenye akaunti zetu, kushare na kucomment ili uendelee kupata vipindi vizuri na uendelee kujifunza.